Wiki iliyopita kulikuwa na moja kati ya taarifa kutokea kule mkoani Mwanza kuhusiana na Amani Manengelo, namna ambavyo alikuwa ametekwa na watu wasiojulikana, licha ya kwamba hao watu walijitambulisha kama usalama wa taifa. Uongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA upande wa Mwanza kule wakawa wameweza kuhitaji kuweza kuonana na mkuu wa mkoa wa Mwanza, lakini kukawa na sintofahamu ambapo ilipelekea kuweza kushikiliwa na jeshi la polisi, lakini mkuu wa mkoa wa Mwanza kule aliweza kukataa hizo tuhuma. Sasa hii leo pia Mdude Nyagali, kada wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, ameweza kuandika kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa X, amesema kosa la huyu katibu wa CHADEMA mkoa wa Mwanza ni kuwa CHADEMA. Tuko katika nchi ambayo dola ina nguvu kuliko chama tawala. Kwa hiyo upinzani ukishindana dola na si chama tawala. Maana hata viongozi wa chama tawala nao wanatekwa na kupotezwa na dola na hawana cha kufanya, wanakaa kimya. Tanzania sio Somalia kwamba kuna vikundi vya kigaidi vyenye nguvu kuliko serikali vinavyomiliki silaha kisha kuteka na kuua raia. Hizi task force za utekaji zipo chini ya ma-RPC na ma-RCO. Siku tukimalizana na Samia, kitu cha kwanza ma-RCO na ma-RPC wote ambao mikoa yao uliotokea utekaji watasimamishwa kazi kupisha uchunguzi huru kwa watu waliotekwa. Jinai haifai, labda tu uliyefanya jinai ufe mwenyewe kama mwenda zake. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho alikuwa amekizungumza Mdude Nyagali kuhusiana na kile ambacho kimeonekana kutokea. Sasa kuna mmoja kati ya watu ambao walikuwa wametoa maoni yao akasema, na hapa hawa polisi wanahusika na mambo ya ajabu, tutawaua hadharani, tutavunja nyumba zao na familia zao, wataishi kwa mateso makali, namna ambavyo watu hawa wamekuwa wakiwashikilia kwa siku za hivi karibuni. Kwa hiyo kumeonekana pia kila mmoja akishangazwa na kile ambacho kimeendelea mara baada ya kuonekana yule katibu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kuweza kutekwa na watu wasiojulikana.